Karibu.
Asante,
Okay, umechelewa few seconds lakini wakaribishwa.
asante.
Okay, hebu niambie, nafikiri how many days toka uje?
Nilikuwa hapa Friday na leo ni Thursday, Wednesday.
Ulikuwa Friday na leo ni leo Wednesday.
Yes.
Siku ngapi sasa?
Kutoka Friday nafikiri Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, siku nne.
Leo itakuwa siku ya nne. Okay. Last time ulikuwa na shida ya ulcer
Last time nilikuwa na shida ya ulcers, tukamaliza hiyo.
na tukamaliza. Uko sawa?
Sisikii ulcers.
Okay, ni 4 years umestruggle. Umepita shule zote hizo.
Sana sana.
Sasa ndio.
Nimepimwa, nimetibiwa, lakini nashukuru Mungu sasa mahali nimefikia, nimeona kuna uzima.
Ndio. Aya, ngojea. Tuendelee, ulisema umepitia nini?
Ninasema kufikia mahali nimefika sasa hivi naona niko sawa upande wa ulcers.
Okay, kwa upande wa ulcer.
Sasa
Naam, ambapo ni 4 years umestruggle.
4 years tu na nimeona tofauti
Nimekutibu mara mbili tu. Umeona tofauti. Sawa. Sasa tukaingilia kuhusu upande wa ulcer ya mdomo, yaani vidonda mdomoni.
wa mapafu, mdomo sasa. Vidonda vya mdomoni.
Haya, nimeanza kukutibu last juma ngapi?
Tulikuwa hapa Friday.
Friday, nimekushughulikia Friday.
Yes. Na ukaniambia leo nije, alafu tuone vile tutaendelea.
Sawa, sasa ni 5 days eh? Uje?
Ukaniambia bado mbili, tatu.
Naam, kama hivyo. Hebu niambie vipi?
Nashukuru Mungu, si unaniona nimekuja na nazungumza.
Sawa, najua umezungumza, lakini nahisi vidonda vipo kwa sababu nakuona ukizungumza nahisi iko, lakini nataka jua, wajua sitaki uniridhishe mimi, nataka useme vile inavyotakana.
Bado iko.
Kuna difference yoyote umenotice ya vidonda vya mdomo?
Okay, nimenotice kuna difference kwa sababu huwa zikiinuka huwa zinakuja kwa wingi, lakini raundi hii kulingana vile ile matibabu nilikuwa nayo sijaona zikiinuka vile. Huwa zikiinuka zinakuja basi nyingi, lakini sasa naona baada ya kuja nyingi zinakuja kidogo.
Aha.
Kwa hivyo kuna mabadiliko.
Na ukisema kuja kwa wingi au kidogo, kitu gani kuja haswa?
Huwa vidonda zinakuja kwa wingi, yani zinajaa mdomo wote.
Zimejaa mdomoni.
Lakini sasa si vile, si kama vile huwa zinakuja. Leo kuna at least unaona hata nazungumza na lakini zikikuja hata siwezi kuzungumza.
Aha. Kwa hivyo iko tofauti.
Kwa hivyo kuna tofauti, kusema kweli kuna tofauti kwa sababu hazijakuja zile yani za kunifanya nisikose kuzungumza, nisikose kula. Unanielewa? Huwa zinakuja zinakufanya mpaka hata siwezi kula.
Sawa. Lakini wakati wa nyuma video tunazo, ilikuwa ukizungumza kama hivi unavyozungumza. Sasa hapa nataka nimebabaishika. Kipindi gani huwa huzungumzi ama huwezi zungumza zikiwa ziko hizo ulcer?
Vidonda zikiwa nyingi kwa mdomo.
Wakati huwa uko nyumbani huko,
Huwa niko nyumbani. Sasa ikinishika kama niko nyumbani vidonda huwa zinatoka kwa wingi. Siwezi kuzungumza na hata siwezi kutoka. Inabidi nikae kwanza nipungue ndio kama ni kutoka nitoke.
ambapo ulipokuja siku ile ulikuwa unazo.
Wakati ule nikija ndio zilikuwa zimeanza sasa, ambapo nilikuwa naogopa zitatoka kwa wingi.
Aha.
Yaani niliogopa zitatoka kwa wingi kama mwanzo vile huwa zinatoka, lakini kutoka hiyo siku mpaka sasa naona hazijakuja vile huwa zinakuja. So which means there's a big difference.
Ndio maana umerejea tena.
Ndio maana nimerudi ili tufanye nini? Tumalizie ile process ya mwisho ile ulikuwa umesema.
Sawa sawa. Okay, leo tuna repeat, alafu the third treatment tunasonga mbele.
Yes.
Kuna another way of doing it.
Yeah, yes. Ndio ulikuwa umenielezea.
Ni lengo langu ni activate hormones ambazo zina create all antioxidants na mengine ambayo haina haja nitaje hapa.
Yes. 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 Yes.
Kwa hivyo tuombe Mungu, Mwenyezi Mungu ajalie ulcer yako, Mungu aikubalie iondoke kabisa, uendelee kuishi na maisha yako ya kawaida inshallah kabisa.
Amen. Hiyo ndio maombi tunaomba.
Sawa Pastor Evans, wacha tuanze tiba, nikupime kidogo. Nafikiri last time nilikupima HB yako ilikuwa iko ngapi?
HB yangu ilikuwa imepanda, ilikuwa 6.
Okay. Ilikuwa?
6.
La, 6 ni kidogo sana, damu 6.
No, damu ilikuwa 11.2.
11.2. Okay, 11.2 ilikuwa iko chini.
Alafu sukari ikawa 6.
Okay. Na ilikuwa ulikula wakati huo?
Wakati huo nilikuwa sijakula.
Okay.
Nilikuwa umeniambia nisikule.
Hiyo ni katika borderline, unajua. Ikiwa 6 ni katika borderline. Nataka ujichunge sana hapo.
Sawa, tutaendelea na tiba, tuangalie vile itakavyokuwa na tutakumonita kwa upande wa ulcer yako.
Sawa sawa.
Lakini nakuomba usikose kuja kwa sababu inarejea nyuma tiba.
Ndio.
Na uko just
Almost.
Almost umalize shida zako, sababu baada ya leo nitakuswap another way of treating, itakausha kabisa.
Sawa sawa.
Asante.
Sawa.